Ngapi?
Eh?
Unajua ameshinda goli ngapi?
Sijajua.
Na utajua hivyo kina na huzuni. Maana hebu sijaona unabacha hivi. Shwari. Hii Toyota. Amen. Mwingine nawe hapa angalia na huzuni. Hebu kwa na shamshamla. Wewe unasema
Mbona mimi sina huzuni?
wewe ni mwana Yanga.
Eh.
Wewe unajilazimisha.
Lazimishi.
Hauna huzuni. Nipe 10,000. Si unaona? Mwingine mwana Yanga yule pale, mwana Yanga mwingine yule pale, ana huzuni. Sasa wana Yanga mchana wana huzuni mapema namna hii, mnatarajia nini?
Kipigo tu.
Wana Yanga mwingine yule pale, fulana chaka.
Ni kipigo tu.
Angalia mulika kule. Mwingine kuna mwana Yanga naye ana huzuni. Yeah. Naye ana huzuni, akasema mama yake naye ana huzuni. Yaani wana Yanga wengi wana huzuni, huzuni tu kama unakuomboleza. Badala mshangilia ushindi mbele yenu ambao mnaenda kushinda. Shangilieni.
Hakuna kitu hicho.
Leo mnaenda kushinda. Yanga leo mnafurahi kweli. Yanga leo mnashinda. Jamani. Yanga leo mnashinda. Leo jamani, saa hizi saa ngapi? Leo Yanga mnashinda. Saa hii ni saa 1:52. Mwanangu leo tarehe ngapi?
34.
Saa 62.
24.
Eh?
Tarehe
Ngapi?
24 mwezi wa pili 2024.
Haya. Leo tarehe 24, majira ya saa 1:53 asubuhi. Leo jana walicheza Simba Kasulu. Na Simba niliwaambia wasende uwanjani bila kuniona. Kama kawaida yao, mchungaji gani huyo mchongo? Sawa, mimi nipo hapa hapa. Asante dadangu, nimefurahi. Amen. Mchungaji wa mchongo, utakuwa wewe nabii. Haya, wamedulo. Haya, leo kinachofuata Jangwani. Kituo kinachofuata ni Jangwani. Kwa hiyo leo wana Yanga mtafurahi kweli. Maana leo Yanga mtashinda. Pigeni makofi na Yanga. Pigeni makofi na Yanga. Maana leo mtashinda. Sema amina. Leo mtashinda wana Yanga.
Asante.
Leo Yanga atashinda. Leo Yanga atashinda.
Amen.
Leo Yanga atashinda. Yanga njoo, njoo, njoo mwana Yanga. Njoo rafiki yangu. Njoo mwana Yanga. Leo Yanga mnashinda.
Asante. Eh?
Unajua mnashinda goli ngapi?
Sijajua.
Na utajua hivyo.